Wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam lazima alitilie mkazo jambo hili, kwa sababu aliyetuondokea ni Husaini wa Mtume, yule ambaye kwamba tunasimama katika mimbari katika masiku ya Ijumaa tukamtukuza Bwana Mtume. Mjukuu wake ndiye amefariki, mjukuu wake ndiye waliochinjwa, mjukuu wake ndiye waliodhalilishwa, wajukuu wake wameteswa, wamefanyiwa kila aina ya ukatili. Kwa hiyo kuna umuhimu wa kuunga mkono harakati ya Imam Hussein, kwa sababu harakati ya Imam Hussein alayhi salam ndiyo harakati ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Sheikh Mwasango, je, jambo hili la Mashia peke yake ama kila madhehebu yanafanya
Jambo hili ni jambo la Uislamu. Hussein ndiyo Uislamu. Hussein alitoka kwa ajili ya kutengeneza Uislamu, hakutoka kwa ajili ya kutengeneza mashia au makundi fulani. Kwa hiyo Hussein da'wa yake, wito wake, alisema inni lam akhruju ashran wala batran wala dhaliman wala mufsidan, sikutoka kwa ajili ya kufanya ufisadi wala kwa ajili ya vikundi vikundi kama wanavyodhani baadhi ya watu leo ambao wamechoma sindano za ganzi, bali ametoka kwa ajili litalabi islahi fi ummati jaddi, nimetoka kwa ajili ya kutengeneza umma wa babu yangu, kutengeneza palipoharibika katika dini ya umma wa babu yangu Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo ukimpinga Huseni, manake unapinga utengevu au kutengamaa kwa dini ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo Muislamu yoyote awe atakavyokuwa, awe mzungu, awe Mswahili, awe madhehebu yoyote atakayokuwa, maadamu yeye ni Muislamu, yuko chini ya umma wa Bwana Mtume, yuko chini ya dini ya Bwana Mtume, anahusika na harakati hizi, na anahusika na masira haya, anahusika na haya maandamano ambayo kwamba ni maandamano ya amani, maandamano ya kuyazindua Waislamu kwa ajili ya kuimarisha dini ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Sheikh Mwasango, kuna wanaosema kwamba wanamtukuza Hussein peke yake.
Hapana, hatumtukuzi Hussein peke yake. Ni watu wamekariri hivi kwa sababu hawajausoma ule uongozi ambao wanaomtukuza Hussein. Mashia ama madhhabu ya Ahlul Bait alayhimus salam wana maimamu 12. Maimamu 12 wote hao tunakumbuka aina mbili za masiku yao katika historia. Tunakumbuka kufa kwao na tunakumbuka mazazi yao. Kwa hiyo kwa sababu harakati ya Imam Hussein alayhi salam ni harakati kubwa, kama wanavyosema wenyewe watoto na wajukuu wa Imam Hussein kwamba watu wote wanaongoza katika maimamu wa madhhabu ya Ahlul Bait alayhi salam wanawaongoza watu, yani jahazi lote la Ahlul Bait alayhi salam ukilishika, yoyote utakayemshika katika maimamu atakuongoza kupeleka kwa Bwana Mtume. Lakini jahazi la Imam Hussein ambalo kwamba dereva wake ni Imam Hussein, hili lina kasi sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya namna ya kifo chake, kwa sababu ya namna ya mapinduzi yake, na kwa sababu ya namna ya vile alivyojitoa na namna ile harakati yake na namna wale wafuasi waliokuwa nao mpaka kuweza kufaulu kuweza kupambania dini ya babu yake Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mwenyewe akasema thaura yake ama mapinduzi yake ndiyo thaura pekee inayoitwa intasara damu ala saifi. Siku zote mtu anapopigana na mtu huwa yule aliyeshindwa ndiyo anakuwa ameuawa katika vita, na yule mshindi anakuwa ndiyo amesimamisha panga kwa sababu yuko hai. Lakini walioshindwa, waliouawa katika vita vya Karbala ndiyo walioshinda. Kwa hiyo thaura na mapinduzi ya Imam Hussein yalikuwa ni thaura ya kipekee, na ndiyo maana yamekuwa na mwamko mkubwa kiasi hiki.
Sheikh Mwasango, nini hasa wito wako kwa Waislamu?
Wito wangu mimi kwa Waislamu ni kuwaeleza kwamba tumuunge mkono Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, na tumuunge mkono al-Imam Hussein alayhi salam. Si Imam Hussein tu, yoyote atakayekuja na mwenendo unaofanana na Bwana Mtume kama aliyokuja nao Imam Hussein alayhi salam, una haki wewe Muislamu kumuunga mkono, kwa sababu huyu anapigania dini ya Uislamu na dini ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Sheikh Mwasango, nikushukuru sana.
Shukran sana, Mwenyezi Mungu alipe kila la kheri inshallah.
Naam, ni Sheikh Mwasango huyo tukizungumza.